Ni kijiji kilichokumbwa na majonzi, kijiji cha Sabaki wilaya ya Magarini, baada ya habari kufika kuwa watoto wawili kati ya watoto 10 waliokimbizwa hospitalini wamefariki. Watoto hao kati ya umri wa mwaka mmoja na miaka 5 walikuwa wamekunywa uji kama kawaida, lakini uji huo haukuwa salama, ulikuwa na sumu. Watoto wanane walionusurika katika hali mbaya katika hospitali kuu ya wilaya ya Malindi. Kwa wawili hao walioaga dunia walikuwa wasichana mapacha na walifariki katika hospitali ya Galana mjini Malindi walikokimbizwa kwa matibabu.
The children were brought here with a suspect of taking some poisoning accidentally. And what we are suspecting is that the children might have taken organophosphate poisoning accidentally while at home.
Madaktari wanafanya kila juhudi kuokoa maisha ya watoto waliosalia. Kufikia sasa haijafahamika waziwazi sumu ilitoka wapi, lakini kulingana na majirani, watoto hao wa familia moja waliomba unga kwa jirani ili kujipikia uji, kwani walikuwa na njaa baada ya wazazi wao kuacha kwenda shambani.
Yaani watoto wa jirani walikuwa hawana unga. Sasa akatoka jirani yake ambaye yuko karibu akapatia unga, wakaenda kupika. Halafu mle ndani baba yao alikuwa ameweka dawa ya panya ili panya wafe. Wale watoto wakachukua ile dawa wakaweka kwenye uji, wakapika. Walipoanza kula wale watoto wadogo wakaanza kuwalisha hao.
Na kupatikana na masaibu hayo punde tu baada ya kuunwa. Majirani walitaka kumpiga jirani aliyewapa unga wa uji, lakini maafisa wa polisi walifika kumnusuru. Kwa sasa madaktari wanachunguza kiini cha sumu hiyo. Agnes Penda, KTN Leo.